Last week tulikuja tukaomba na pastor, hata tulikuwa tunaomba vitu zingine, si about mwili yangu. Sasa tuliomba tu, nikaenda kafika kwa nyumba nikakaa. Nilitoka nje tu nikienda kwa duka, ai, hii jicho hii kulitoka jiwe kubwa, yaani huwezi imagine hiyo jicho ilikuwa inaishi kitu. Mwenye ako karibu naweza jionea, ilibaki hata kibonde, jiwe yenye hata tukitupa pale kwa madhabahu hivi, nikiwa hapa hivi naweza iona. Mi nashukuru, naona hii huduma iko moto. Kuna kitu mimi kutoka nikuje hapa mpaka saa hii naweza witness na nihesabu moja, mbili, tatu, step zenye nimeenda niko tofauti sana. Bwana asifiwe. Nimeona, unajua mahali unasaidikia, afadhali uende ukae hapo tu, hata kama ni sawa natoka mbali, lakini mbona nikae mahali yenye nimekaa miaka mingi na sisaidiki, na nimeenda mahali na nimesaidika. Kwanza mimi nimejua nilikuwa na shida ya macho na hata si ya kawaida, kwa sababu jiwe kubwa hivyo haiwezi kuwa inaishi kwa macho aje.
Jiwe ilikuwa inakaa kwa ilitoka kwa macho yako, jiwe.
Kwa macho, jicho, jiwe kubwa si kidogo. Hata mahali imetoka, hata sasa hivi ukikuja utaona tu kuna kibonde inaendelea na kupona, na hata nilikuwa unaona nikiwa na kofia tu saa yote.
Ehe.
Sasa ilikuwa inanisaidia ni kama inapunguza light. Sasa hizi unaona sina sijakuja na kofia.
Wapendwa, Mungu yuko. Unaona mchawi anaweza kukurogea jiwe kwa macho, huko na shida ya macho, kumbe ni jiwe. Jiwe lenye unaweza tupa. Huyu anatoka Kibera. Akai hapa, amepanda gari. Kibera namba
Na hapo laini saba.
ya?
Laini saba.
Laini saba.
Ah.
Na leo vile umetoka hapa pia unaenda na kazi yako.
Amen. Barikiwe.
Amen. Kuna mwingine alikuwa na ushuhuda. Haya, niliona watu hapo wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Douglas Maisiba. Niliingia hapa Nairobi nikiwa mgonjwa na ugonjwa wenyewe ulikuwa kama stroke. Nikaja kanisani, pastor akaniombea. Aliponiombea nikaendelea kuja kesha. Sasa nasikia nimepona. Mahali hapa nilikuwa nimepasuka kuanzia kichwa kuelekea hapa kwa miguu. Sasa nasikia kama ni kitu kama chuki inatembea hivi. Ugonjwa umeisha, na familia yetu tulisaliwa tukiwa na shida sana ya magonjwa. Babangu mwenyewe alikuwa mwenda wazimu, mpaka ikabidi mamangu sasa akaanza kuenda kwa waganga ili tuweze kusaidika. Lakini kwa muda tu tulipokuwa tunagonjeka, sasa ukienda hospitali ukitibiwa mara mbili tatu hivi, unafikiria kwenda kwa mganga, unaona kama ni uchawi. Sasa nilipokuwa na hii shida, ilinibidi niende, kuna station ambayo inakuanga pale Kisii inaitwangwa Mint FM. Nilipokuwa nasikiliza, nikasikia dokta mwingine anakuanga pale Kisii anaitwa Dr. Nyota. Wanakuanga na mama mwingine ambaye anaitwa Annette Mteu. Sasa nikaamua nitafute pesa niende mpaka huko Kisii. Juu hii shida nilikuwa nasikia kama inaguasa, mguu inaganda, nashindwa hata kufanya kazi. Sasa nikaamua niende tu, nikatafuta, alikuwa anatangaza kwamba anatibu na 2200 na nilikuwa na 2700. Sasa nikaamua wacha niende nipande gari niende nimtafute. Nikashika namba zake za simu. Nikaenda mpaka huko Kisii town, anakaanga karibu na Genesis Primary School. Nikufika pale nikampigia simu hapo Genesis Primary School. Huyo mama Annette Muteu alikuja akanichukua kwake, tukaenda kwa nyumba, alikuwa na kioo. Akanimulika, akaniambia nimetumiwa majini Huko kwetu nyumbani kuna babangu mdogo ambaye ananisumbuanga, anatesanga hii familia yetu mpaka mifugo inakufa tu, kondoo zinakufa, mbuzi zinakufa. Sasa nikamlipa hizo pesa, akaniambia niende, akanipea dawa ingine nikajipaka uso na ingine nikaenda kutumia kuogelea. Sasa nilipofika nyumbani alikuwa ashaniambia huyo mzee Dr.
Usitaje jina ya mtu ehe.
Akaniambia niende nitafute shilingi 10,000, shida yangu ni kubwa, anipeleke pale kwao Tanzania ndiye aweze kunitibu ili niweze kuwa kupona. Sasa mganga asinichezee tena. Sasa kurudi nyumbani nikataka kuuza ng'ombe niende pale. Sasa bibi yangu akanikataza mpaka saa hizi, ila nimeona mkono wa Bwana na Mungu ainuliwe milele milele daima. Amen.
Wow.